Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Ni Ijumaa ya Novemba 2 mwaka 2018 ambapo tunakutana katika MCL Matukio inayokuletea muhtasari wa habari kubwa zilizotokea leo. Mimi ni Aureus Mtoe, karibu. Mbunge wa Kigoma Mjini kupitia chama cha ACT Wazalendo Zitto Kabwe amefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu akikabiliwa na mashtaka matatu ya uchochezi. Akizungumza mahakamani hapo, wakili wa serikali Tumaini Kweka amedai mbele ya hakimu mkazi mkuu Huruma Shahidi kuwa mshtakiwa huyo ametenda makosa hayo Oktoba 28, 2018 katika mkutano na waandishi wa habari.
Kesi za namna hii wamefungwa kina Mwalimu, kina Mandela na kadhalika. Kwa hiyo sio jambo ambalo linapaswa kuwatisha watu, ni jambo la kawaida na msiwe na wasiwasi nalo. Nasikitika kwamba jana sikuweza kushiriki kwenye kinachoitwa kongamano kule Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na tumeona watu na ukasuku wa kueleza bila kujali hali halisi ya nchi yetu jinsi ambavyo iko mbaya. Naamini kwamba tutapata muda mwafaka wa kuweza kufafanua, kwa sababu ni lazima tuweze kutoa tafsiri mbadala ya kile ambacho wao wamekifanya jana. Tutaraji kwamba tungeweza kufanya, lakini naamini kwamba tunaweza tukafanya kwa pamoja. Na mwisho kabisa nawataka Watanzania lazima tujenge mshikamano, tujenge ushirikiano mpana kwa ajili ya kubadilisha hali ya nchi yetu namna ambavyo inakwenda. Hatuwezi kuendelea kuwa na hali hii ambayo takriban viongozi wakubwa wote wa kisiasa katika nchi yetu wanaenda mahakamani kila wakati. Maana ni kwamba hawawezi kufanya shughuli zao za kuisimamia serikali kwa mujibu wa katiba na kadhalika. Kwa hiyo huu ni wito, maanake kila mtu keshaumia. Wafanyabiashara wameshaumia, wanabambikiziwa makesi, wanapigwa kodi, na waandishi wa habari mmeshaumia, wanasiasa kama hivi, wakulima na wafugaji kama hivyo. Kwa hiyo karibia kila mtu kwenye jamii ameshaumia. Kwa ni wakati mwafaka wa kujenga mshikamano wa pamoja na kuhakikisha kwamba tunairudisha nchi yetu katika misingi ambayo inatakiwa kuwa.
Mbunge wa jimbo la Arusha Mjini kupitia chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Godbless Lema ametaka tume huru kuchunguza mauaji yaliyotokea mkoani Kigoma ili kujulikana ukweli badala ya kuendelea kushikiliwa kwa kiongozi mkuu wa chama cha ACT Wazalendo Zitto Kabwe. Akizungumza na waandishi wa habari leo ofisini kwake jijini Arusha, Lema amesema kuna utata juu ya idadi ya watu waliouawa, wakati polisi ikisema raia ni wawili na polisi wawili. Mbunge wa jimbo hilo Hasna Mwilima anasema raia ni 17 na Zitto anasema ni wengi.
Future nzuri zaidi katika siku za usoni, kwa sababu mtu atakuwa na confidence. Kwa nini leo ukiangalia kwenye ile investment index, kwa nini Tanzania inaendelea kushuka? Ni kwa sababu ya aina ya utawala ulioko, ni kwa sababu ya aina ya katiba tulionao na sheria tulizonazo. Leo kwa mfano bunge limepitisha kwamba kukiwa na ugomvi kati ya local na investments kutoka nje, mahakama zetu ndio zitakaofanya kesi juu ya mambo hayo. Sasa mimi nataka kuwekeza bilioni 1 Tanzania, nina wasiwasi naweza kugombana na serikali, lakini gombana na serikali, mahakama za Tanzania ndio zitakao decide mgogoro wangu. Na kama mahakama zitakao decide mgogoro wangu, maana yake ni kwamba jaji anachaguliwa na nani? Jaji anateuliwa na rais. Kama jaji anateuliwa na rais, maana yake mahakama inaweza ikatoa maelekezo, mwekezaji aliyekuwa anakuja na bilioni 1 anarudi dola bilioni.
Majeruhi 9 wamefikishwa katika hospitali ya rufaa ya Amana jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kupatiwa matibabu baada ya kupata ajali ya treni ya shirika la reli Tanzania inayofanya safari zake kati ya Dar es Salaam na Pugu. Ajali hiyo imetokea asubuhi ya leo saa 1:30 wakati treni hiyo ikitokea Pugu kuelekea Dar es Salaam baada ya kuacha njia katika maungio ya Karakata Ukonga. Akizungumza katika eneo ilipotokea ajali na kuanguka kwa mabehewa mawili ya treni hiyo, kaimu mkurugenzi uendeshaji wa shirika la reli Tanzania Focus Sahani amesema ajali hiyo imetokea kwenye maungio ya njia ya reli baada ya behewa moja kuacha njia na treni kuanza kuyumba.
Na katika michezo na burudani, Baraza la Sanaa la Taifa BASATA limetoa maelekezo ya mambo matano ya kuzingatiwa katika onyesho la mavazi la Swahili Fashion linalotarajiwa kuanza Novemba 30 hadi Disemba 2 mwaka huu. Akizungumza leo katika mkutano na waandishi wa habari kuhusu onyesho hilo litakalofanyika Makumbusho ya Taifa jijini hapa, mkurugenzi wa promotion ya sanaa na masoko BASATA Vivian Shalua ameyatoa maelekezo hayo kuwa ni pamoja na kuangalia tamaduni zetu za Kiswahili na kutodhalilisha utu wa wanaopita jukwaani kuonyesha mavazi hayo. Hapo ndio tumefikia mwisho wa MCL Matukio kwa leo. Ukitaka kuzipata habari hizi zitafute kwenye magazeti ya Mwananchi, The Citizen na Mwanaspoti. Ukitembelea tovuti na mitandao ya kijamii ya magazeti hayo utapata mwendelezo wa habari zote zinazojiri ndani na nje ya nchi. Hadi wakati mwingine, alamsik.